Inasemekana kuwa makaburini ndiyo yamebeba utajiri mwingi kuliko dunia nzima. Manake makaburini ndipo utapata wamelazwa waliokuwa bingwa wa mabingwa. Inasikitisha kuwa baada ya kuchukua bingwa mabingwa bado limeweza kuchukua wachache waliobaki. Mnamo tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka wa 2020, mwanamuziki mashuhuri Aurelien Mantsonama aliyekuwa anajulikana kama Aurlus Mabele ama ukipenda pia King Soukous aliipa dunia kisogo baada ya kuipigania uhai wake dhidi ya virusi vya corona. Ingawa meneja wake Jimmy Ontoy adai kuwa haijulikani kama alikuwa akiugua kutokana na virusi hivyo, mwanawe ambaye pia ni mwanamuziki wa aina ya rap kule Paris, Ufaransa, anadai kuwa babake Aurlus Mabele alikufa kutokana na virusi vile vya corona. Aliongezea kuwa babake amekuwa akipigana vita vya kiafya kuanzia wakati aliposhikwa na kiharusi ama ukipenda pia kwa lugha ya Kimombo stroke. Inadaiwa kuwa mkewe alimtoka mwanamuziki huyo punde alipoanza kuugua ugonjwa huo wa kiharusi na kumwachia mwanawe wa kipekee anayeitwa Alexandra Maria ama ukipenda pia Liza Monet ambaye ni mwanamuziki wa aina ya rap kule Paris, Ufaransa. Mnamo tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka wa 1953, watu wa Brazzaville kule Congo walimkaribisha Aurelien Mantsonama ama ukipenda pia Aurlus Mabele duniani. Ingawa hamna mingi la kusema kumhusu Aurlus Mabele kwa ajili alikuwa msiri na mtu mwenye utu, leo dunia kote yaomboleza shujaa wa kimziki humu Afrika. Mwanamuziki huyu aliwika enzi za kale mnamo 1980 pamoja na bendi lake aliloliunganisha wakiwa na Jean Baron, Pedro Wapechikado na Marv Cacharel. Bendi hilo shupavu lilijulikana kama Les Ndimbola Lokole la Congo. Bendi hili lilitetemesha Afrika kupitia mziki yao bomba likiongozwa na mabendi hiyo. Hilo pia lilijulikana kwa umaarufu wa kusakata rumba. Baadaye aliondokea bendi hilo na kuelekea pale Paris, Ufaransa, ambapo alikuja kuungana na mwanamuziki mashuhuri aliyejua kuicheza kananda na alikuwa mwenye vokali shupavu katika bendi la Franco Luambo lililojulikana kama Le Tip OK Jazz ya Zaire, ambaye pia alikuwa anajulikana kwa majina Diblo Dimbala. Wawili hawa walioanzisha Loketo ambalo lilikuwa bendi yao mpya lililopatikana kule France ama ukipenda pia Ufaransa. Wawili hawa walisafiri dunia wakiueneza ushupavu wao wa kimuziki na kupewa heshima juu ya ubingwa wao wa kimuziki. Aurlus Mabele ataishi kujulikana kutokana na mziki zake bomba alizotunga za burudani na utu aliyokuwa nayo kama mwanamuziki.